Na kuanguka buda, kijana amechipuka toka mtani mtopanga nkifoka wanangu.
The music scene in Mombasa has been perceived to be a slow and unrewarding venture for many who try to navigate the seemingly murky waters.
Huu ni mtaa, mtaa wangu, wacha niwakilishe mtaa wangu. Huu ni mtaa, mtaa wangu, wacha niwakilishe. Okay, mi mziki kwangu mimi ina maana kubwa sana, na kwenye hiyo maana kubwa ina changamoto pia kubwa sana, na mi nafurahi kwa sababu nilijikuta kwenye mziki, na kujikuta huko ni kuwa mi nilikuwa napenda mziki, unaona.
Kevin Obura, who goes by the alias Nchakali, is a resident of Shauri Yako slums in Nyali. He is an up-and-coming artist with dreams of making it on the top stage. Like many, he hopes to break out and find a way to help his family and comrades through his music.
Watu wanapitia changamoto nyingi kupitia maisha yao kifedha, unaona, kipesa, kikazi, na pia wazazi pia wengine wazazi wa wenzangu wengine kupitia changamoto ya huku na huku, hakuna pesa, hakuna nini, hakuna kazi, unaona. Na naona maisha ya wenzangu pia inafikia mahali sasa, yani sisi tunakaa tu, yani tunashindwa twende wapi, lakini hapo tuko wadogo, unaona. Sasa napitia mahali mimi nakaa nasema, najiuliza bana, siku gani nitajafaulu kwenye mziki wangu, basi nije niinue wenzangu mtaani na tupate kufukua na maisha mazuri mbeleni pia, na tujifurahi na tujivunie kwenye mtaa wangu pia tumepata maendeleo kupitia mziki.
There has been a narrative going round that for Mombasa artists to make a name for themselves, they need to go to the capital city, Nairobi, and try to find their space in the music industry.
Music ni kama ball yani. Music ni kama ball. Ball iko ndani ya mtu. Si ati ball inakaa France, inakaa ball iko kona yote, ndio vile pia music iko ndani ya mtu. Mtu anaweza kuwa iko Kisumu na iko talented. Anaweza kuwa iko Kisii na iko talented sana. Anaweza kuwa iko hapo Mombasa, yani hatuwezi kusema ati music iko pande moja, urongo kabisa.
Many claim that the opportunities are not lucrative enough in Mombasa to keep them motivated.
Opportunities haiko nyingi hapo Mombasa, iko sana Nairobi. Wala kuna platforms nyingi. Sasa hapa platforms si nyingi kama yenu mmetengeneza hii ya kusukuma watu ni chache sana. Hata sijui kama ziko nyingi hapa. Lakini talent iko, ngoma material ziko, vijana wana mangoma makali kabisa.
This notion seems to be taken more by the older generation of musicians and producers. The younger crop of entertainers seem to have a different view.
Hiyo experience ya kitambo hiyo ambayo watu wanasema kuhusu Mombasa, mi nilikuwa naiona vile wale ambao walikuwa wakifanya vile iliwa affect, lakini sasa siwezi sema ni kama vile zamani. Sasa hii kidogo vile kuna social media na platform nyingi za Mombasa zimeongezeka, kama sasa hii hata hii ambayo mimi niko hapa sasa hii, ushaona, ambapo wale jamaa walikuwa na miss platform kama hizi. Sasa hapa hapa Mombasa sasa hii tushafikia wakati wetu, haina haja uende huko, ushaona, hapa hapa utafika mahali popote.
There is no doubt that talent exists in abundance in Mombasa as much as it does elsewhere in Kenya. Opportunities to showcase these talents are what many claim to be scarce.
Kitu cha kwanza mimi hapa Mombasa ambayo inatulet down sana ni kuperform hizo mashow. Zinakuwa yani hazipatikani, na hata zikiwepo inakuwa yani changamoto tunazopitia ni kuwa hatupewi nafasi ya kuperform, unaona, ya kushow talent yetu kwa jamii, kwa sisi tuna uwezo wa kufanya kitu gani hivi na hivi, unaona.
One of the greatest things a leader can do is to inspire the next generation and to empower them. In hopes of doing so, Jomvu MP Badi Twalib has set up the BT Studios at the Mikindani Youth Resource Center, where many flock in hopes to becoming the next big thing.
Hey, I say, sasa ipi sababu ya kuambiwa tizama?
Issa Juma, alias Issa J, is among the youth that have benefited from the BT Studio Resource Center. He applauds the efforts by the area MP to promoting the arts among the youth in Mombasa.
Tangu Mheshimiwa Honorable Bwana Badi Twalib kuamua kufungua resource center hino ambao ni BT Records, yani imekuwa ni manufaiko makubwa hususan kwa vijana wengi, kwa sababu kabla ya haya yote mheshimiwa alikuja akakaa chini na kufikiria, kwa sababu kwake kulikuwa kuna baadhi ya wasanii pia wanakwenda wanamwambia mheshimiwa, sisi tuko na challenge, mimi ni artist, niko na uwezo wa kuimba, lakini kufikia mpaka sasa hali ambayo ipo, mimi sina uwezo wa kwenda studio.
Kevin Daliti, alias Techniques, is an established producer in Mombasa, having worked with some of the country's best artists, posts the notion that Mombasa has undeniable talent across the board.
The music scene at Mombasa naweza sema iko poa in terms of kuna watu wengi wakali, like talent iko to the max. Saizi yani kuna marapa wakali, kuna waimbaji wakali, kuna madansa wakali, eh? We have talents ziko, na when it comes to kudeliver na kutengeza product nzuri, Mombasa like tuko vizuri.
However, the business end of the industry seems to be lacking when it comes to helping artists succeed in Mombasa.
Everywhere kuna market. Ushaona? The only thing ni how you get it. Vile utaivuna ile market. So I believe music in coast, yani Mombasa ndo iko na cream yani, because all coastal towns ziko na cream ya art, eh? So I believe Mombasa ndo iko na cream, but maybe tuseme the avenues, the people who are supporting this music thing are not enlightened in a way.
The work ethic for many artists in Mombasa has been questionable, having been accused of wanting to reap rewards without putting in the work. General Kadadi, also a young and upcoming artist from Topanga area in Kisauni, shared his thoughts on this view.
Msanii anaweza kuwa kona ngoma lakini ana depend sponsor toke all the way from wherever he is akuja mfanyie like video or something like that. Like they wengi hakuna ile urge, unaona,
Ukiangalia, very few people huwa wana hit na talanta. Very few people, like talent is just fraction kidogo ya success yako as a musician. So the thing with kitu most inasumbua watu wengi huku ni mtu akiwa talented ana relax.
Complacency has been a core issue in hindering the progress of many artists in Mombasa, according to many. We find that even the artists that do actually make it out of Mombasa are not even the most talented.
Most of the people wenye wanaenda mbio na wenye wana make moves big, utapata ni ule mtu mwenye anajua kuimba siko fresh, lakini najuana na huyu na huyu na huyu na huyu, so ana maximize on connections zake na nini, cause anajua side ya talent ana lack. But ukipata mtu ana talent, mi najua kuimba, mi najua kurap, ama mi najua kuandika, so huwa kuna kurelax fulani inakuja na wewe kujua wewe ni mkali.
The bureaucracy in the process of getting music played in the mainstream media is discouraging artists from pursuing their careers.
Ndio mimi ukija kunichezea ngoma yangu nitalipa watu watatu. Nilipe producer, music producer, nilipe radio presenter na nilipe mpaka DJ wake. Man, how much am I spending? Sijafanya video. Nikifanya video tena nayo ni pambe. Bro, I'll tell you for free, there are several radio stations nishaiwatumia kazi zangu, sawa? Several, if not all, sawa? Zetu za studio, sawa? Now, these radio stations have never ever come back to me, sawa? No response, no nothing.
Apart from the mainstream media's shortcomings, some put the blame entirely on the artists' lack of effort when it comes to promoting themselves.
Tashwishi yangu naweza sema tu niko hapo, apart from the talent part ya mziki, hapo ndo kuna on marketing, branding na the other things zenye hazihusishi talanta, the biashara side of mziki ndo imetupiga chenga kiasi.
Thoughts of instant gratification has led to many artists giving up on their careers because of not getting the expected reactions.
out of nowhere yani wewe umefanya kitu like you just expect, lakini watu wajui kuna progress fulani, lakini unafaa ukuwe nayo. Like hata kwa social media there's a lot of stuff. Kwa mfano mimi naweza fanya, let's say I do a freestyle, right? Alafu ni I share, Ushaona, I expect it iende viral or something like that, but because kuna mtu mwenye ako na more fans than me, ameona hii kitu ni kali, definitely I'm going to be like a threat or something to them, so they kind of like shut me away. So like unapata yes, imesambaa huko, something like that, but it's haijasambaa ya kutosha.
At the end of the day, a clear disparity exists in the music industry for artists from Mombasa and those in Nairobi. The advantage seems to be on the side of Nairobi, as opportunities are more there, with it being the entertainment capital of Kenya.
Opportunities Nairobi ni more kuliko huku. So unaweza make it bila kuenda Nairobi, lakini huwezi make it bila mziki yako kupita Nairobi. So cause hiyo Kenya ni keki. So if uko tu hapa na hii keki ndogo, haujakula, huwezi tosheka. You need the whole piece of the cake. Na ukiwa pale Nairobi ni rahisi kusikika Eldoret, ni rahisi kusikika Kisumu na wapi na wapi, but Mombasa, ukisikika Mombasa peke yake inakuwa ngumu.
Mi experience yangu ningependa kumweleza mtu kama angependa kuventure kwa music, akuwe mtu ambaye ako patient, alafu pia passionate na hard working, kwa sababu ni challenges tu, kama yani ni challenges kuanzia day one.
If you believe in something, usitegemee mtu. Like just don't depend on somebody akuje like akushike mkono. Unajua mtoto mpaka kuonyesha anataka kutembea ndo msaidie kutembea, kweli urongo? So like you have to like put that energy and put that step. Naweza sema challenges ziko, lakini usi just don't lose hope. Watu wanataka kusikiza mziki kila time, so if you always do good music and you put the effort and the punches and the hard work into it, definitely you just get into progress.
For Ncha Kali, General Kadadi, and other young and up-and-comers from Mombasa, the road to stardom and recognition brings them back to the age-old adage that hard work pays. But east or west, is home really best? Alan Kai, GILITICS Media.
My baby, let's keep it.